Government Chief Pathologist Dr. Johansen Oduor will today conduct an autopsy to establish what killed a man who allegedly died at the hands of the Changamwe police in Mombasa. Now, the autopsy on the body of Caleb Otieno Espino will be conducted at the Coast General Hospital, where the body has been lying since September. Now, police have since denied killing Espino. Right now, I'd like us to cross over to Mombasa County and talk to our reporter, Tobias Chanji, who's been keeping a keen eye on this story. Chanji, good morning. And what time is the autopsy expected to begin?
Very good morning, Brenda. The autopsy is expected to begin any time from now. To just give our viewers what has happened is that the late Espino died on 18th September, that's last month, when he was arrested by Mikindani Administration Police officers. Then he was later handed over to the Changamwe police station, where it is alleged that he was beaten up by the police officers and died from that police cell. Later he was transferred to Coast General Hospital. Until now, there's no autopsy that had been done, with the family members insisting that police had been an impediment to the autopsy because they are one who they are also accused with that murder. But joining us is Khalif, who is the executive director of Muhuri Human Rights Body, who's just going to tell us what's going to happen or the process from 18th to date. Karibu katika studio za KTN. Labda tuelezee tu mambo yalivyokuwa na mpaka kesi iliyofikia nyinyi na hadi leo tutarajie nini?
Okay, mimi ni Khalif Khalifa, ni chairman wa Muhuri. Hii habari ilipotufikia tarehe 18 mwezi wa Septemba kwamba kulikuwa na jamaa Espino ameshikwa Mikindani kisha akapelekwa police station, eventually akafariki katika police station. Sisi tulikuwa tunatarajia polisi watafanya inquest ili at least wataambia members of the public imefanya kitu gani, lakini kitu ambacho kimetokea ambacho kimetustajabisha sana kwamba polisi wamejaribu sana kuficha ficha hii kitu, manake hata kupata madaktari kufanya autopsy ilikuwa ni shida. Madaktari hapa nasikia walitishwa, na mimi nimezungumza na daktari mwenyewe akasema nimepata phone call, nimetishwa. Tukapiga simu Nairobi, tukapata madaktari wawili, Johnson Oduor amekuja na professor, what's his name, her name, another pathologist from Nairobi. They came down to do this autopsy. We are going to hold the Changamwe OCS responsible for this, na ikiwa anaficha ficha kwa ofisa wako amefanya makosa au amempiga amekufa au amekufa kwa accident, lakini lazima ajitokeze aseme ule ukweli, na ikiwa ataficha, basi we will hold him responsible for this, na hii kesi itaishia mahakamani.
Japo ni polisi ambao wanatuhumiwa kutekeleza kitendo hiki, pia vile vile ni lazima kesi hii iripotiwe katika polisi. Je, mmeripoti?
Hii ripoti iko OB polisi, watu wao kwa brother zake yuko hapa, uncle wake yuko hapa, wameripoti police station. Lakini sasa kuna kitu ambacho kinaendeka, kuna wanasema kwamba manake huyu amekufa barabarani, sijui amekufa nini, ni kane vitisho. Na kitu cha kustaajabisha, almost one month kutoka litendo litokee, even autopsy haijafanywa bado. Hichi kitu ambacho chatutawaka, kwa nini kufichana? Ikiwa polisi amefanya makosa, lazima haki itekelezwe.
Na tunaeleza kuwa pia IPOA walikuwa wameingilia kesi hii, labda wamefika wapi?
Sisi tumeshirikiana na IPOA kutoka mwanzo, tumeshirikiana na IMLU kutoka mwanzo, tumepiga simu mapathologist Dr. Johnson Oduor, nimezungumza naye mwenyewe. It was not easy. Kila mtu hapa anajaribu kuficha ficha, na hiyo si sawa.
Na kuanzia sasa tutarajie nini? Labda huduma hiyo imeanza ama bado?
Sasa tunangoja autopsy inafanywa within 20 minutes hivi, ikimalizika tutaangalia ile report, na from the report then we'll know what to do, but there is a foul play.
Well, Brenda, as he rightly put it, there's a foul play here, and we're just going to give tabs here to tell our viewers what will happen or the results of the autopsy that is ongoing now. Back to studio.
Chanji, before I let you go, kindly confirm for us if probably the family members have a private pathologist who will also be present during that process. Chanji, if you can hear me.
I can rightly confirm that I hear you, Brenda. But what I can say is that the family does not have a private pathologist because in our earlier interview that we did a story 2 weeks ago, they say that they are so poor and they cannot afford a pathologist. They even just wanted to get the body so that they can go and bury. And now the pathologist that is here today has been provided by the Muhuri, a human rights body.
All right, thank you so much, Tobias Chanji. We're waiting to see what the autopsy report will say once the process is done within 20 minutes. Tobias Chanji giving us the latest update concerning that death of that young boy that happened in Changamwe police custody. Now, this morning, I want us to talk about World Food Day. Is Kenya secure? And how far are we if we are not food secure? This is a discussion.